Aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Kahama Mjini kwa tiketi ya CHADEMA James Lembeli ametinga Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga na kufungua kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu jimbo hilo uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu yaliyompa ushindi mgombea wa CCM. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti kutoka Shinyanga.
Katika kesi hiyo namba 1 ya mwaka 2015 aliyofungua kwa msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga, James Lembeli amewafungulia mashtaka msimamizi wa uchaguzi mkuu jimbo la Kahama Mjini, mwanasheria wa serikali na Jumanne Kishimba ambaye ni mshindi wa ubunge jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lembeli amelalamikia baadhi ya mambo ambayo yaliufanya uchaguzi huo kutokuwa wa huru na haki kutokana na vitendo vya rushwa, matumizi ya nguvu na vitisho vilivyofanywa na vyombo vya dola na ukiukwaji wa kanuni na sheria za uchaguzi mkuu. Kwa upande wake, katibu wa CHADEMA mkoa wa Shinyanga Zakaria Thomas wanasema wameamua kupinga matokeo hayo mahakamani ili kutafuta haki katika chombo hicho kinachotafasiri sheria. Msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kahama Anderson Msumbwa alimtangaza Jumanne Kishimba wa CCM kuwa mshindi wa kiti cha ubunge baada ya kupata kura 47,555 dhidi ya James Lembeli wa CHADEMA aliyepata kura 30,122 katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka huu. Nikiripoti kutoka mahakama ya kanda ya Shinyanga, mimi ni John Mponeja, Channel 10.